Gigy Money kiukweli, tumeshibana sana, tunaweza kulala hata kitanda kimoja lakini tusidhuriane mimi na yeye, na mara nyingi inakuwaga hivyo. Akija nyumbani au nikienda nyumbani kwake tuna share vitu vingi sana, lakini hatuna wasiwasi wa mapenzi, hatuna pressure hiyo kabisa. Yeah.
This is.
Baraka ni mmoja kati ya wanamuziki ambao wananiheshimu sana, wananiheshimu na mara nyingi sana anakuwa nyumbani. Baraka mara nyingi maskani yake ni nyumbani, kule kule maeneo ya Bahari Beach, na ni mshauri wake mimi mkubwa, na hicho ndio ambacho kimemvutia Baraka kuwa pamoja na mimi. Ni mshauri wake, ni brother wake, ni mtu ambaye tunafanya naye kazi, tunashauriana vitu vingi. Kwa hiyo hata nyimbo ya Hakijaeleweka mara nyingi alikuwa akisikiliza na ananiambia, brother, hii lazima itoke. Katika nyimbo unazo, najua stock yako ina vitu vingi, lakini hii ndio nyimbo ambayo tunaielewa sana. Kwa hiyo naomba uifanyie kazi. Kwa hiyo nikasema lazima apie kwenye video kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anakipenda.
This is.
Nimejaribu kuwaweka watu tofauti. Gigy Money ni cha kwanza sio msichana ambaye watu wanavyofikiria angeweza kukaa kwenye ile nyimbo. Ile nyimbo ni nyimbo bora sana kwa upande wangu na watu ambao wameisikiliza, watu wa karibu. Ile nyimbo alikuwa haimtaki Gigy Money kutokana na Gigy Money alivyo. Gigy Money watu wamemzoea na picha nyingi za wazi, picha nyingi za uchi, za utupu, najua yuko wazi. Lakini ili kuwaonyesha watu tofauti, Gigy Money huyo huyo ameweza kukaa kama mwanamke bora ambaye anahitajika kuishi na mtu yoyote ambaye anahitaji mwanamke aliyokuwa bora. Kwa hiyo unaweza kuona kuanzia mavazi, unaweza kuona kuanzia feeling ya Gigy Money ilivyo, unaweza kuona kila upande ambao amekaa, amefit vizuri sana. Kwa hiyo tumejaribu kumtoa kule ambapo watu wamezoea Gigy Money mtu wa kuvaa vipensi, vichupi na nini. Sasa amekuja kama mama aliyokuwa bora kabisa. Kwa hiyo pia ni hatua kumuona Gigy Money yuko kwenye mazingira mengine tofauti.